Okay, jinsi ya kuupdate wachezaji ndio tunaenda kuangalia somo letu la leo. So karibu sana katika chaneli yetu, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, una like na kushare. Hasa ukishafungua game lako kama hivi, utasubiri game lifunguke, then game likishafunguka unabidi uende sehemu iliyoandikwa editor. So tusubiri game lifunguke. Game letu lishafunguka, so utalifungua hivyo, then utaenda kwenye sehemu imeandikwa editor. Utaenda kwenye editor. Wapo ambao wanatumia lugha tofauti na hii hapa. Mimi natumia Esperanto kulingana na game ile nataka nitumie lugha ya Esperanto. So kama unatumia English ya kawaida utaingia kwenye editor. Zaidi ukishaingia kwenye editor kuna sehemu ya kwanza yanayochora kichwa cha mchezaji. Hapo inabidi uingie. Ukishaingia hapa sasa unaenda kuchagua ligi ambayo unataka update timu hiyo. Kwa hiyo mimi nitachagua ligi hiyo hapo ya Serie A. Zaidi Serie A kuna timu kama hizi. Nitaenda kuichagua Juventus. Ukisha click hapo kwenye Juventus wanakuletea majina ya wachezaji ambao unataka ku update. So mimi nitaanza na Dybala. Utashuka hapo chini hadi kwenye updates. Updates kwenye lugha ya Kispirano, kwenye English utaangalia imeandikwa nini. So ni sehemu ya pili kutoka mwishoni kule. Zaidi utafika hapa. Hapa sasa unabidi ujaze update mchezaji kwenye level zote. Utaanza hapo juu kabisa kwenye attack, yani kwenye kuvamia, kwenye defense, hata kama ni forward, update kote ili hata kama ukimtumia namba ya nyuma awe vizuri. So hii ndio jinsi ya kuupdate game lolote lile la mpira kwa kutumia PSPP. Nenda kwenye editor, kisha ingia kwenye editor, ingia sehemu ya juu kabisa pale ambapo umeona kuna kichwa cha mchezaji, then ukishaingia pale utaingia kwenye kila mchezaji na kumupdate kwenye level zote. So hii ni video jinsi ya kuupdate mchezaji, pia kuna video jinsi ya kutoa tatizo la black screen. Usisahau kuangalia. Pia nitatoa video jinsi ya kuextract games, so soon get ready for that. Basi utamuupdate mchezaji kwenye level zote, then ukishamaliza hapa unarudi nyuma na unaenda kwa mchezaji mwingine. So mimi kwa ajili ya kusave time nitamuupdate mchezaji mmoja tu, huyu hapa Dybala. Then wewe unavyo update wachezaji, make sure umeupdate wachezaji wote ili timu yako iweze kubalance vizuri. So make sure una update hadi zinakuwa alama nyekundu kuhakikisha huyo mchezaji yupo vizuri kabisa. So mimi nita update hapa na skip video kidogo ili kuokoa muda. So kwa hiyo ukishamaliza hapo utabonyeza okay, utashuka kwenye okay, then utarudi nyuma kabisa hapo kwenye okay. Ukishatoka kwenye okay wanakuletea majina ya wachezaji wengine. So hapo unabidi uchague wachezaji ambao unataka uupdate wote. Kama nilivyokuambia, kama kawaida utashuka sehemu iliyoandikwa updates au sehemu ya tatu kutoka mwishoni, then utaklik pale na utaanza kuupdate wachezaji. Ukishamaliza utarudi nyuma kabisa na kwa kutumia button ya triangle. Then ukisharudi nyuma kabisa utaenda kuchagua ligi ambayo kule umeichagua, umeupdate mchezaji, then utatest wachezaji kama wako hapo.